Ndugu zangu mnaonifuatilia, huwa mnajua kwamba mimi huwa nina uchambuzi tofauti kabisa na wachambuzi mnaowajua. Mimi huwa nina majibu halisi tofauti na wengine wana majibu ya kisiasa. Mtu atajiuliza tofauti ya majibu halisi na majibu ya kisiasa ni ipi hiyo? Kisiasa, Dar es Salaam ni tajiri kuliko Morogoro, lakini kihali halisi Morogoro ndio tajiri kuliko Dar es Salaam. Kivipi? Hebu jenga ukuta kuizunguka Dar es Salaam nzima, alafu waambie watu wa Dar es Salaam watumie walivyo navyo, hakuna kuleta kitu kingine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo hivyo, hebu nenda Morogoro, jenga ukuta kuizunguka Morogoro nzima, alafu waambie watu wa Morogoro hakuna kuingiza kitu chochote, basi watumie hivyo hivyo walivyo navyo ndani ya Morogoro. Watu wa Dar es Salaam watakufa wote na Morogoro watu wataongezeka. Ndugu zangu, hiyo ndiyo siasa kama hujui. Sasa nikwambie tu, kihali halisi magharibi yote inakwenda kutawaliwa na Waislamu. Kihali halisi. Hii sentence kwamba Waislamu watakwenda kuitawala magharibi haijaanza juzi wala jana. Imeanza siku nyingi sana. Kama masiara, lakini sasa magharibi ndio wanakuja kuamini kwamba Uislamu unakwenda kuitawala nchi zao zote. Kwa nini? Hivi mfumo wa maisha ya watu wa magharibi kwani ni watu hatuujui? Magharibi hawana kizazi. Yaani kazi ya magharibi wanatarajia kuvuna watu sehemu mbalimbali, wawapeleke kwao, wawareprogram upya akili zao ili wawe kama wao. Ndio akili za watu wa magharibi. Kuzaana si wameshaacha. Sitaki niongee sana. Nataka tuanze na Uingereza kidogo. Hii video ni ya kelele ya mzungu. Anashangaa ni namna gani London kwa kasi sana inabadilishwa kuwa ya Waislamu. Clip ndogo tu hii hapa, sikiliza hiyo.
This is London. This is what the sign looks like when you get off the train here. This is what it looks like when kids get out of school. This is what the political candidates look like. This is what it's like walking through the grocery store here. The UK has become unrecognizable.
Sasa hii video kuna South Africa alijibu akaweka kipande cha video hii, naomba pia na wewe ukiangalia.
This is South Africa. This is what the sign looks like when you get off the train. This is what it looks like when kids get out of school. This is what the political candidates look like. This is what shopping looks like. South Africa used to be so unrecognizable. You wouldn't even be able to tell that this is a majority black country, where black people make up 80% of the population. And now the same people who were responsible for this are now complaining about Muslim immigration into their countries. Do you see why I don't like these people? Do you finally understand?
Umeona? Sasa hiyo ni London, kwamba mpaka wagombea wa sehemu wa ngazi mbalimbali za jiji la London ni Waislamu. Twende Marekani, Mamdani kasha anza kazi yake. Mamdani ameachia bonge moja la bomu. Mamdani ni meya wa New York. Huyo ni Muislamu huyu jamaa. Sasa huyu jamaa ana sera za kijamaa wazi wazi, wala hafichi. Sasa Mamdani anatetea sera ya uhamiaji kwa kupitia vifungu vya Qurani. Yaani yeye ananukuu Qurani kuhalalisha uhamiaji. Kwa nini Wamarekani wapagawe Mamdani kuinukuu Qurani kuhalalisha uhamiaji? Kwa nini mara nyingi Ukristo ukitajwa watu wakinukuu vifungu vya Biblia watu hawana habari? Kwa sababu Ukristo ni kama maigizo tu. Utanielewa tu nikikwambia Ukristo ni maigizo. Kumbuka mimi mwenyewe ni Mkristo. Na inafika kipindi mpaka unashindwa kutetea Ukristo kwa sababu ya ushenzi ambao Wakristo au waliobeba hizo dhamana za kuwa viongozi wa Kikristo wanavyofanya. Tuanze kwanza na Mamdani, tutamaliza na Ukristo ulivyo wa kishenzi. Msikilize Mamdani.
Story of the Hijrah reminds us that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam was a stranger too, who fled Mecca and was welcomed in Medina.
Surah An-Nahl 16:42 tells us, as for those who immigrated in the cause of Allah after being persecuted, we will surely bless them with a good home in this world. Or as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Islam began as something strange and will go back to being strange.
Oh, God.
So glad tidings to the stranger.
Msikia? Sasa tafsiri alichokisema Mamdani kwa kutaka kuhalalisha uhamiaji kwa kutumia utamaduni wa Waislamu. Kuna Marekani mmoja nampendaga sana kumfuatilia huyu jamaa. Yeye ndo kachambua vizuri sana. Kasema kwa alichokisema Mamdani, tafsiri yake ni kwamba Uislamu kwanza ndio vinafuata vitu vingine. Msikilize huyu Marekani, namkubaliki sana, ni mchambuzi mmoja mkubwa sana.
Well, I'll say this. There's certainly something strange going on in New York City, and it's called Islamism has taken over. So in my opinion, this is how I would rank who Mamdani is. He's an Islamist first, communist second, globalist third, New Yorker fourth, and America last.
Huyu jamaa amemkejeli Mamdani, lakini amesema ukweli. Unajua kwa nini Uislamu unaogopeka sana? Kwa sababu Uislamu huwa hawaigizi. Waislamu wanafanya kweli, lakini Wakristo ni waigizaji. Hutaki kuamini? Angalia hichi kipande kifupi cha video compilation huyu jamaa ametengeneza kuhusiana na Ukristo. Uniambie mimi kama Mkristo nateteaje uchafu kama huu? Angalia.
My name is Russian Kimball. My pronouns are he, him, his. I have the privilege of serving as the pastor.
Umeona? Hivi hapo unauteteaje Ukristo? Ndugu zangu, tunakoelekea magharibi yote itafanywa ya Kiislamu. Unajua kwa nini? Unajua Waislamu hawanaga haraka. Wao kizazi chao wanakitengeneza kwa kuzaana. Yaani unazaliwa katika familia ya Kiislamu, unajazwa Uislamu, nani wa kukubadilisha? Njoo kwa wenzetu. Nikuonyeshe hizi kipande kidogo cha huyu, sijui ni Marekani, sijui mnani. Hajulikani alikuwa wa kike kwanza, sijui akawa wa kiume. Cheki hii video utaniambia huyu jamani alikuwa upinde wa mvua ndo akawa mwanaume au yani mimi simuelewi, angalia hii video kidogo. Sasa hawa ndio wanaume wa magharibi. Alafu uniambie kama magharibi na kizazi. Ndugu zangu, sitaki niwachoshe na maneno. Magharibi wameshajua kwamba Uislamu lazima utatawala kwao. Kizuri, Waislamu hawaongeagi sana. Wao ni slow but sure, wala hawapigagi kelele sana. Kwa sababu itakuja kufika sehemu ndio kama ile ya jimbo la Minnesota, Wasomali tupu, Trump anaishia kuwa na chuki tu na Waislamu na Wasomali. Sasa kinachoendelea New York itakuja kufanya ni Waislamu watahamia jimbo lingine na lingine na lingine. Mwisho wa siku magharibi yote wajiandae ni ya Waislamu. Hizi stori za magharibi kuvamiwa na Waislamu nilianza kuzisikia kwa mashehe zamani sana. Kweli limeanza kutimia. Kumbuka, na moja ya vitu vingi nimefundishwa na mashehe na mapadre wa Kikatoliki. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wanavyovisemaga hawa watu vitatimia tu, ni swala la muda. Kwa hiyo Usiwe na akili za IShowSpeed kwamba itatokea leo wala kesho. Kuwa mpole, wape miaka 10 watahamia jimbo lingine. Waswahili, elimikeni msio wasomi.